Ngoja nikuambie, we mwenye uko nasikia nguvu ya maombi inaisha ndani yako. We mwenye uko nasikia ulikuwa unaomba sana, lakini uko nasikia kama uko naomba kwa kukaza, uko naomba kwa kusukumwa. Jua hiki kitu ya kwamba wakati unaona nguvu ya maombi haiko, imepungua ndani yako, ujue ya kwamba kuna vita kubwa iko mbele yako. Shetani anajua nguvu yenye itakushindia ile vita ni maombi. Shetani anajua kenye kitakufikisha kwenye destiny yako ni maombi. Shetani anajua kenye kitakupatia ushindi juu ya maadui zako ni maombi. Kwa hiyo anataka akuregeze, anataka amalize nguvu ya maombi ndani yako, ili wakati vita itakuja mbele yako usiwe mshindi. Ndio maana mimi nakutia moyo usiregee, sababu ile vita itakuja mbele yako ni maombi ambayo itakupatia ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Maombi iko kama vile, unajua wakati uko naomba, uko unaweka, uko unaweka, ni kama vile compte bloqué. Au kwenye nyumba yako wakati unafungua unatengeneza kasanduku fulani, unakuwa unakuja kila siku unatia mule 1000 francs, kesho unakuja unaweka mule pesa. Baada ya mwaka ukija kufungua kile kisanduku utakuta mna pesa yenye inaweza kukusaidia wakati yenye umekosa pesa ya kulipa nyumba. Ile pesa huko unaweka, wakati shida itakuja, ile maombi yako ya leo itakupatia ushindi. Kwa hiyo usiache kuomba. Na kitu cha pili yenye shetani anajua kwamba ukiomba sana, anajua kwamba kuna baraka kubwa ambayo Mungu ametayarisha kwa ajili yako. Shetani anajua ukibaki katika uwepo wa Bwana kuna jambo kubwa, kuna miujiza, kuna kuinuliwa, kuna mafanikio. Kwa hiyo anataka usiombe, ujisahau ili usifikie baraka zako.
Bienve Ministries.